Maretabu kutoka Director Mtamani TV. Leo nimetembelewa na mgeni mzito kabisa kabisa. Nisipoteze muda, wacha nimkaribishe naye aweze jitambulisha yeye ni nani, anatoka wapi na jukumu lake maeneo haya ni lipi.
Kwa majina naitwa Athanas Kitime, ni mwenyekiti wa wilaya ya Ilala wa chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam CMPD, lakini pia ni makamu katibu mkoa wa Dar es Salaam. Kubwa ambalo nimeweza kuwasili kwenye studio hizi za Director Mtamani TV ni kwamba tuna kampeni yetu kabambe ambayo tulizindua tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2018 katika viwanja vya Msikate Tamaa, kampeni ambayo ilizinduliwa na mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Sophia Mjema. Kampeni hii inaitwa Bodaboda Salama Ilala Salama, ambayo baada ya uzinduzi tulikaa kwa maandalizi kadhaa, kwa sababu tulihitajika kuweka sawa kwenye upande wa kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ilala, lakini pia tulitakiwa kuweka sawa upande wa RPC. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeyaweka vizuri, ni kwamba tulikutana kwa pamoja tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2018 kwenye viwanja vya pale Chanika karibu na kituo cha polisi, ambapo palikutanisha wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji wa kata, polisi kata, ma-OCD, madiwani wa bunge kwa ajili ya kuzungumzia swala zima la usalama. Tukaingia kwenye kanda nyingine ambayo hii inaitwa Sebo Kiki. Sebo Kiki imebeba kata ya Segerea, imebeba kata ya Bonyokwa, imebeba kata ya Kinyerezi, imebeba na kata ya Kipawa. Sasa kwenye hii kata, na ujio wangu mkubwa leo kwenye hizi ofisi kubwa za Director Mtamani, tumefika hapa ili kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinaufikia umma, kwa sababu wakati mwingine tunafanya vitu vizuri, lakini namna ya kuzifikisha zile taarifa inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tumefika kwenye hizi ofisi kubwa ili kuhakikisha kwamba tunaifikisha hii taarifa kwa wahusika, kwa sababu hii ni media kubwa ambayo ina mamilioni ya watu inawafikia. Kwa hiyo tunaamini kupitia hapa taarifa itawafikia vijana wetu, itawafikia viongozi wa serikali, itawafikia viongozi mbalimbali ambao wapo kwenye dola. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kwenye hii kanda tunatarajia Jumatatu ya tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka wa 2018 tutaanza mafunzo rasmi hapa kata ya Bonyokwa, mafunzo ambayo yatafanyikia kwenye ukumbi wa Shedafa. Mafunzo hayo yatadumu kwa muda wa siku 10.
Umefika Director Mtamani TV ambayo iko Bonyokwa, na Bonyokwa ni sehemu ya kata za manispaa ya Ilala. Umezungumzia kuhusu kozi fupi ya udereva. Ni jambo kubwa sana kwa vijana wetu ambao ndani yake wanapata faida kubwa sana. Ulipozungumza kozi, kuna vitu viwili nimeviona. Umesema ni siku 10. Je, muda ni upi? Lakini je, kuna kuchangia au kuna wadau ambao wamechangia? Asante.
Muda wa masomo ni muda wa lisali moja na nusu, masaa mawili. Na wao wanacholazimika ni kwamba wao wanachangia gharama za cheti, sababu si ada. Ingekuwa ni ada kwa kozi za kawaida huwa inakuwa ni fedha ambayo haipungui kuanzia kwenye 100,000. Lakini tulizungumza nao wameshusha kwamba vijana watachangia fedha ya cheti ambayo ni shilingi 30,000.
Tarehe 15 mwezi wa 10 2018, CMPD Ilala inashusha bonge la fursa ya mafunzo ya udereva kwa kanda ya Sebokiki, kwa maana ya kata ya Segerea, Bonyokwa, Kinyerezi na Kipawa. Kwa kata ya Bonyokwa yatafanyika katika ukumbi wa Shedafa. Shime wamiliki na waendesha pikipiki na bajaji maarufu kama bodaboda, tuchangamkie fursa hii faster.
Hii ni breaking news. Habari kamili inakujia soon.